Asante sana.
Sana Mheshimiwa Waziri. Saa 2 na dakika 34 na hii ni Juni 5 mwaka 2023 na hapa ni moja kwa moja kutoka viwanja vya Bunge ndani ya jiji la Dodoma, makao makuu ya nchi ya Tanzania. Mheshimiwa Waziri, kwanza nianze kwa kukupongeza.
Asante sana, tunashukuru na tunakiri kwamba tuna deni kubwa kwa waheshimiwa wabunge kwa niaba ya wananchi, kwa sababu haijawahi kutokea wizara hii kupitisha bajeti kwa utaratibu huu, na tuna deni kubwa kwa kweli. Lazima tukakeshe usiku na mchana, kwenye mvua, kwenye jua, kwenda kutatua changamoto za wananchi.
Bilioni 654 na ushe hivi zinaidhinishwa kwenye wizara yako. Michango ya wabunge wenzako umeisikia, pengine utayari wenu kwenda sasa kuanza kupambana na yale ambayo wameyasema ni changamoto za moja kwa moja, na priority ikoje? Mnaenda kuanza na lipi?
Sisi tunatamani kuanza kesho, sio leo.
Oh.
Tunatamani kuanza kesho hata kabla ya utekelezaji wa bajeti hii mpya, na tumejiwekea malengo kuhakikisha kwamba changamoto tunakwenda kuzimaliza, kwa sababu hakuna uhifadhi kama kuna changamoto, na wananchi ndio wahifadhi namba moja. Kwa hiyo jukumu kubwa ni kwenda kutoa elimu, kutoa mafunzo, lakini kumtaka kila askari, awe wa TAWA, awe wa TANAPA, awe ni wa Ngorongoro, awe ni wa TFS, jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunakwenda kumaliza changamoto za wananchi kwenye maeneo yao. Na huu ndio msisitizo ambao nimeusisitiza hata ndani ya bunge kuhakikisha kwamba changamoto tumezimaliza, ili sasa tuanze na utalii, kwa sababu kila siku changamoto, changamoto, tunataka tuondokane na changamoto. Tukirudi hapa tuzungumze kuhusu utalii, namna ambavyo tunaweza kuongeza mapato, namna ambavyo tunaweza kuongeza mapato la taifa, namna ambavyo tunaweza kuongeza fedha za kigeni. Tunataka wabunge watushauri kwenye hayo. Tumalizane na changamoto, migogoro ya mipaka, migogoro ya uhifadhi, yote hii lazima tukaimalize kwa wakati, ili sasa tujikite katika utalii.
Tumefarijika kwa kweli na tuwashukuru wabunge, wametoa maoni mengi, ziko kero, lakini sisi tunachukulia ni maoni ya kutusaidia kwenda kule ambako Watanzania wanataka. Kwa hiyo kwa kweli mzee, tuko vizuri.
Natamani mwanze na lipi?
Kwa kweli kama alivyosema, sisi sekta ina vitu vingi, lakini tumevigawa sehemu mbili. Kuna maeneo ya uhifadhi, kwa maana kwamba lazima tuendelee kuongeza mikakati, ubunifu na utendaji kwenye kuhakikisha tunahifadhi rasilimali zetu. Kwa hiyo ni eneo moja kubwa la kwanza, lina vitu vingi ndani yake, lakini tumeliweka kama pila namba moja. Pila namba mbili ni kutangaza utalii wetu. Kwa hiyo umeona wabunge wanasema tuna vitu vingi vya kihistoria. Profesa Kabudi pale kashusha mpaka Kijerumani kutuonyesha kuna maeneo ya malikale huko kwenye antiquities na maeneo mengine. Kwa maana yake ni kwamba pia pamoja na kuhifadhi, kazi kubwa tunaenda kuifanya kwa sasa na kuendelea siku zijazo ni kuhakikisha tunatangaza utalii wetu kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mchengerwa pale, kwa njia za kisayansi, ubunifu, tunakwenda kwenye ligi kubwa duniani, matamasha makubwa duniani. Nchi hii bado tunahitaji watalii wengi tu. Yes.
Ni hitimisho la mjadala wa makadirio ya bajeti ya Wizara ya Maliasili na Utalii, na hapa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania likiidhinisha kiasi cha shilingi bilioni 654 na ushe hivi kutua ndani ya wizara hii, na pengine hii inawapa changamoto na deni kubwa watendaji wote waliopo ndani ya wizara hii kuhakikisha sasa wanakwenda kutenda ili wananchi waione thamani ya fedha ambazo zimeidhinishwa na wawakilishi wao.
Leo ni ushindi mkubwa sana. Awali ya yote tunamshukuru sana na kumpongeza waziri wetu Mheshimiwa Mchengerwa kwa kuweza kutekeleza hili jambo la kuwakilisha bajeti yetu na kuweza kuifikisha kwenye tamati wakati ambapo imekuwa mwafaka kwa wananchi wote na Tanzania nzima kuona kwamba kweli mali asili na utalii safari hii itafanya kazi ambayo Mheshimiwa Rais ametoa maagizo.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.